Nyingine ndani ya Mpenja TV tuzungumze michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Karibu, tunakwenda kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa kikosi cha VVIP KMC Christina Mwagala aweze kutuambia namna hali ya kikosi kilivyo, lakini pia tunafahamu watasafiri kuelekea kule Sumbawanga kwa ajili ya kwenda kucheza michezo yao miwili ya kwenda kukamilisha msimu wa ligi kuu ya NBC 2022 2023. Wanakwenda kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa nafasi ya 13, michezo 28 ambayo tayari wameshacheza, wana alama 29. Wanakutana na Tanzania Prisons ambaye ana alama 34, lakini kwa upande wa Mbeya City wao wana alama 30, ndo ambao wanakwenda kukamilisha nao katika msimu huu. Christina Mwagala, habari yako?
Habari njema, tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema kila wakati.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Tabasamu mwanana.
Ile tunasema unakufa na tai shingoni. Yaani haijalishi kwamba upo kwenye kipindi gani alafu usitabasamu, kwa sababu tabasamu langu mimi ndo ambalo linakwenda kuwapa hari zaidi na hamasa zaidi vijana wetu kwenda kupambana katika mechi hizi mbili zilizopita. Sasa kitokea mama afisa habari umelala, umepooza, yani unahisi kama unataka kufa kufa hivi, hata wale pia wanaweza morali ikashuka zaidi. Ndio.
Kikosi cha VVIP kikoje huko?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli, tuko salama na kila kitu kinakwenda vizuri tangu tuliporejea wiki iliyopita, mimi ni Jumapili ile iliyopita, wacha hii ya juzi, baada ya zile mechi kusogezwa mbele. Sasa muda tena nao umekaribia, ukizingatia leo ni tarehe 30 na tunakwenda kucheza tarehe 6 na Tanzania Prisons. Na michezo yetu hii nitumie nafasi hii kuambia kwamba tutakwenda kucheza katika uwanja wa Nelson Mandela pale mkoani Rukwa, Sumbawanga mkoani Rukwa. Na mechi na Tanzania Prisons tutacheza tarehe 6 saa 10 kamili jioni, na mechi dhidi ya Mbeya City tutakwenda kucheza tarehe 9 pia saa 10 jioni katika uwanja ule ule wa Nelson Mandela. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri, na hapo kesho tutaanza safari sasa kwa ajili ya kwenda Sumbawanga kwenda kukamilisha ratiba katika michezo ambayo tumesalia nayo.
Mara kadhaa tulikuwa tukizungumza Christina Mwagala, kwa msimu huu malengo yenu ulikuwa unasema kwamba ni kumaliza katika zile nafasi 4 za juu, na pia kuna muda ulikuwa unazungumza ukawa unasema kwamba ikiwezekana ubingwa hata nafasi ya pili, lakini tukiangalia hapa tunaona kama vile malengo yenu hayajatimia. Nini kimekwamisha kwa upande wenu wana VVIP?
Kikubwa kwa kweli ambacho kimekwamisha zaidi, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya majeraha kuanzia duru ya kwanza ilivyokuwa inakwenda mwishoni, lakini pia hata duru ya pili. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia tuna wachezaji wanne ambao mpaka daktari ameamua kutoa maoni kwamba kwa sababu msimu umeisha, tubakiza michezo miwili, hawa wachezaji wanne wapumzike kwanza mpaka msimu ujao. Hii ni kwa sababu wamekuwa na majeraha ya muda mrefu, na ambao ni Mateo Anthony, Ibrahim Ame, Franki Mkumbo pamoja na Isaac Kachwele. Na ukiangalia ni kwa sababu gani, I mean Hans, pamoja na Hans Masudi. Ukiangalia ni kwa nini, kwa sababu ni majeraha ambayo yamekuwa yakiwatafuna mara kwa mara, lakini wachezaji ambao wamekuwa tegemezi sana katika klabu. Yaani ukiangalia tangia mwanzo wa msimu ni wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Sasa inapokuja kutokea wanakuwa na majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo hata ile performance ya mchezaji inashuka. Anakuwa mechi tatu hayupo kwenye mchezo, mechi ya nne ndo anakuja kucheza, performance yake yote inakuwa inashuka tofauti na vile ambavyo ameanza. Hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Mateo asimalize msimu. Na ukiangalia alianza vizuri na mpaka amekuwa na magoli 4. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kuona kwamba Hans Masudi Msonga asimalize msimu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kumuona Ibrahim Ame asimalize msimu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia Kuona wachezaji wa KMC wakawa wanabadilishana badilishana, yani wanapishana kwenye vitanda. Huyu anaumwa analala, huyu anapona anakuja. Lakini yote hayo tunashukuria kwamba huenda labda upepo haukuwa mzuri kwa upande wetu. Na kwa sababu hiyo, na kwenye mpira ni lazima ukubaliane na kila kitu ambacho unakutana nacho, lakini unatakiwa kutafuta the way forward ambayo unaweza ukatoka. Sasa hivi tupo nafasi ya 29. Mechi mbili zimebakia. Unakwenda kumaliza na timu ambazo na zenyewe pia zinahitaji kushinda kama ambavyo sisi wenyewe KMC.
Nafasi ya 29 wapi?
Nafasi tuna pointi 29, yes, nafasi ya 13, sawa.
Nafasi ya 13.
Kwa hiyo unacheza na timu ambazo na zenyewe zinahitaji matokeo kama wewe ambavyo unahitaji. Yaani wewe ukipotea kidogo unaweza ukajikuta unashuka. Lakini na yule aliyekuwepo kama atapotea anaweza akajikuta anacheza nini? Playoff. Kwa hiyo kila mmoja anatetea roho yake. Yaani ni sawa sawa Israeli amesimama anasheki, niende kwa Jeni au nirudi hapa au niende pale. Na kwa sababu tunafahamu hiyo changamoto, kocha mkuu Jamhuri Kiwelo Julio bado anaendelea kukijenga kikosi vizuri. Na ukiangalia hata sasa hivi hali ya wachezaji wetu imekuwa zaidi tofauti na mwanzo. Haimaanishi kwamba aliyekuwepo hakuwa na mbinu, hapana, alikuwa na mbinu, lakini kuna wakati unaweza ukawa na mbinu zinagonga mwamba. Ni sawa sawa unaweza ukawa na mgonjwa ukampa dawa hii na dawa hii na dawa hii, lakini asirikave akabaki katika hali nyingine, lakini ikatokea amepata dawa nyingine anakuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri na tunaamini kwamba KMC tutabaki kwenye ligi. Ndio.
Lakini nikitizama hiyo michezo yote naona inakwenda kuwa migumu. Tukiwatizama Tanzania Prisons ambao mnakwenda kucheza nao tarehe 6, kama vile ambavyo tulitangulia kusema yuko na alama 34. Tukiangalia Mbeya City wao wana alama 30, na unaona kwa namna ambavyo wanacheza ni timu ambazo ziko vizuri nazo. Vipi mnakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri kwenye michezo hiyo yote miwili?
Actually kujipanga tayari tushajipanga, na ndio maana awali kabla ya ile ratiba kupelekwa mbele tulikuwa tayari tupo eneo la kituo ambacho tulitakiwa kukitumia kwa ajili ya michezo. Na tumerudi pia tumeshajiandaa vizuri. Scenario ya zile mechi ni ngumu kwa sababu kuanzia 30, kuanzia nafasi ya 8 kushuka huku chini, yoyote usishangaa anaweza akacheza playoff. Yaani usizani labda KMC amesimama pale basi yeye KMC anaweza akawa ndo atacheza playoff KMC. Unaweza kushangaa KMC playoff asicheze akacheza yule mwingine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tunatofautiana pointi chache. Prison na 34, Ihefu na 33, Coast na 33. Wanaobakia 31, 30, 29. Unaweza ukaona 29. Sijui 25, sijui 10 na ngapi. Huyu aliyeshuka tayari hata tumuhesabii. Lakini unaweza kushangaa hata Polisi Tanzania pia akacheza playoff kama anashinda mechi zake zote, lakini wakati huo na wewe ukiwa umepoteza. Kwa hiyo tuna ile hali, yani tuna ile headache ya kuona kwamba kwa kweli tuna mechi ngumu. Lakini sasa sio ndo tuwe wanyonge. Ndio maana nawaambia kila siku, kuna watu walikuwa wananiuliza kwamba we timu yako iko nafasi ya 13, ina pointi 29, inakaribia kushuka, unapata nguvu wapi hata ya kuongea na mwandishi? Sasa mimi kazi yangu sio kuzungumza na mwandishi timu ikiwa inafanya vizuri. Hata ikiwa inafanya vibaya, ninapaswa kuzungumza na mwandishi ambapo anahitaji taarifa. Kwa hiyo siwezi nikajifungia ndani nimkimbie Mpenja, sijui nimkimbie Azam, nimkimbie TBC eti kwa sababu timu iko wapi. Hicho kitu hakipo. Na ndio maana tunazidi kupeana ushirikiano. Lakini mimi niwasisitizie kwamba watu hakuna sababu ya kukata tamaa. Ni kweli tuna kipindi kigumu ambacho tuna haso haswa. Yaani sio kama ni kipindi tunakifurahia. So unaona ile jengo hili. Humu ndani anakaa mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, Bibi Hanifa Suleiman Hamza. Humu humu kwenye hili jengo yupo mwenyekiti wa bodi ya KMC ambaye ni Mheshimiwa Mstahiki Meya Songoro Mnyonge. Yaani kwenye hizi ofisi wakikaa humu ndani mambo hayaendi, kwa sababu timu yetu sisi tumeishikilia hapa. Ukiangalia kwenye bahati mbaya jengo la DC hapa halionekani. Kule kuna DC ambaye na yeye pia mambo hayaendi kwa sababu ya matokeo ambayo KMC tunayo. Lakini kama viongozi wetu wanapambana kwa ajili ya timu yetu, hata sisi pia hatuna budi Kupambana kwa ajili ya timu yetu. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wana Kinondoni, KMC mwakani msimu ujao mtaiona itacheza na itacheza kwa mafanikio makubwa na itamaliza katika nafasi nzuri sana. Yaani tupo huku tulipo, hiki ni kipindi cha mpito ambacho tunatafuta namna ya kutoka ili tuweze kusogea mbele, na msimu ujao tuangalie pale ambapo tulijikwaa ili tusiweze kudondoka tena kama ambavyo tumeanguka msimu huu. Kwa sasa hivi kwanza tunaangalia nini cha kufanya timu ibaki ligi kuu. Baada ya timu kubaki, tukishamaliza tutakaa sasa wote tuangalie tunafanya nini, tunaboresha wapi, tunatengeneza wapi, tunaunda kikundi kipya au kuna kitu tunaweza tukakifanya. Ni baada ya msimu kutamatika. Kwa sababu kwa sasa hivi hauwezi ukaweka usajili na wakati bado una kazi ngumu ambayo unatakiwa kuifanya kwa sasa, ambayo ni kuhakikisha kwamba hiyo timu unayoitarajia wewe kufanya usajili iwepo kwenye ligi. Unaweza ukapanga mambo kwamba naenda kufungua akaunti benki afu hata hela kuweka una. Sasa utaweka makaratasi. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba nina fedha ili nikifungua akaunti najua naweka kitu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba timu imebaki kwenye ligi ili tunapokwenda kufanya usajili tunajua sasa tunamsajili nani, tunafanya kitu gani. Lakini after all ukiangalia wachezaji tuliokuwa nao wote wako vizuri. Yani hata kama tutafanya usajili lakini sio ule wa kubomoa sana timu, kwa sababu tuliokuwa nao, kama uko na wachezaji ambao wanakufikisha mpaka hapa ulipo, ni lazima tu appreciate na tuheshimu kile ambacho wao wanakifanya. Ndio.
Sawa, unamuona Yanga anapepea bwana. Watu wakawa wanasema afiki popote, lakini hatimaye finali tumeshuhudia. Na niliona pale katika ukurasa wako wa Instagram uliandika ukasema kwamba hivi ile kauli ya mimi na andazi bado nitachagua andazi bado ipo au tunaiwekaje hii? Ilikuwa inamaanisha nini?
Unajua pamoja na kwamba Yanga walifungwa juzi mechi ya fainali, lakini walicheza vizuri sana. Mimi nafikiri mvua pia imeigharimu, kwa sababu unapokwenda kucheza fainali na ile ni fainali ambayo hawakuwahi kucheza huenda kwa kipindi kirefu sana, labda wakati huo mimi sijazaliwa mpaka wamekwenda kucheza ile fainali ambayo wamecheza juzi. Naenda yani mimi kama nawaona wachezaji wa Yanga wanatoka Uptown au labda wanatoka room wanaingia kwenye uwanja wanafikiria fainali. Wanatoka Uptown walipokuwa kambini wanakuja Benjamin Mkapa wanaiwaza fainali. Kama nawaona vile wanatoka vyumbani wanaenda kufanya warm up, wanafikiria fainali, wanafanya warm up, wanaangalia wapinzani wao, wanajua kabisa kwamba hata wale pia wanahitaji nini ili kombe kama sisi tunavyolihitaji. Lakini pia sisi tunacheza nyumbani, wao tutakwenda kumaliza nao kwao. Kama nawaona wanatoka, wanavaa jezi, wanapanga mstari, wanakuja uwanjani, wanacheza. Aisee, wamejituma, wamepambana, watu wanawabeza, lakini tuna kila sababu ya kuwapongeza hata kama hawatachukua kombe, lakini kuna kitu kikubwa ambacho wamefanya. Hata sisi KMC tuna cha kujifunza. Wale walikuwa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kutolewa kwenye klabu bingwa, ambalo hata sisi pia KMC tuna uwezo wa kumaliza nafasi zile ambazo zitatupa sisi right ya kwenda kushiriki, na mwisho wa siku tukafanya vizuri, tukafika kama ambavyo Yanga wamefanya nini, wamefika. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tunatakiwa tuungane kwa pamoja, tuwaombee. Mpira unabadilika bwana. Unaweza kashangaa hapa kafungwa 2-1, lakini akifika kule hali ya hewa labda Mwenyezi Mungu siku hiyo mvua hakuna, hali imekuwa nzuri, wakacheza. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba wangeenda kule wangeshinda ugenini tena wakarudi hapa wakafika katika hatua ya nini, ya finali. Kwa hiyo tusiwabeze. Yaani tusichukulie zile interest za kila mmoja, kila mtu ana interest yake. Lakini inapofika katika swala kama hili, kwa sababu yule akichukua pia inatupa sisi nafasi Tanzania, viwango vyetu vya mpira vinapanda juu zaidi. Lakini pia kila mmoja atakuwa anatamani kwenda kuwekeza Tanzania kwa ajili ya soka. Kila mmoja atakuwa anatamani kuja Tanzania hapa kuangalia timu ya Tanzania inafikaje huku. Na wale wanapokuja na sisi wengine pia tunapata benefit. Kwa hiyo tusiangalie tu hapa, tujaribu kuangalia hata mbele zaidi kwa ajili ya maslahi. After all, kombe wakichukua halitokuwa na logo ya KMC.
Hakuna mchezaji wa KMC ambaye anaweza akavaa hata medali. Lakini lazima tu appreciate kile ambacho wanakifanya wenzetu. Ndio.
Hapo awali ulizungumza ukasema kwamba nyinyi kama KMC kuna kitu mmejifunza kwa Yanga Sports Club. Labda watazamaji wa Mpenja TV walitamani wafahamu ni kitu gani ambacho kikubwa mmejifunza kwa Yanga.
Uthubutu kwamba ukiwa kwenye nafasi hii una uwezo, haijalishi. Wakati wanaanza huku watu walikuwa wanawabeza kwa sababu mmetolewa klabu bingwa, mkija shirikisho itakuweje? Lakini shirikisho wametoboa. Mtu anasema wamepata vibonde, hakunaga vibonde. Sisi tunashiriki ile michuano ya kombe la Azam Sports, unakutana zile timu ambazo ziko championship, ligi ya mkoa, lakini angalia inavyokutoa jasho. Kwenye mpira bwana hakuna kibonde. Kwenye mpira hakuna lela usingizi, as long as kwamba mnaocheza pale ni 11. Hakunaga kibonde. Kwa hiyo wamefanya kitu kikubwa sana ambacho kila mtu anatamani kuona. Kumbe tunaweza kufika fainali. Kumbe ukifika fainali kuna kiasi fulani cha fedha ambazo unachukua. Kumbe ukifika fainali, kwa sababu KMC ikishiriki michuano ya kimataifa, tukienda na tukafikia kama hatua ambayo Yanga wamefikia, kila mmoja atakuwa anaizungumzia manispaa ya Kinondoni. Kila mmoja atatamani kuja Kinondoni hapa aangalie KMC ikoje. Yaani hii KMC natoka yani Kinondoni kuna fananaje, lazima atakuja. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba tuna kila sababu ya kujifunza. Pale mwenzako anapofanya vizuri, iga, lakini sisi hatuwaigi kila kitu kwa sababu kuna vitu vingine pia huwa wanaenda tofauti. Kwa hiyo tunaiga wao tu.
Kama kitu gani? Kitu gani wanakosea?
Wao hapana, wao wenyewe wanajua. Yaani kuna vitu hata wenyewe pia vinaenda tofauti. Kwa hiyo sisi tutaiga yale mazuri ambayo Yanga wanayafanya na kuyakopi. Hata darasani tumesoma, mwenzako akiwa anashika nafasi ya kwanza ndo anakuwa rafiki yako, ili uchukue zile mbinu za wewe kukuwezesha pia na wewe siku moja usimame nafasi ya kwanza kama ambavyo yeye anafanya. Lakini sasa wewe kama wewe darasani uko na rafiki ambaye yeye kila siku anakamata mkia, hawezi kukusaidia zaidi, na yeye pia anaweza akakufundisha na wewe pia ukaadapt na wewe kuwa nafasi ya mwisho kila siku, wakati kumbe kuna mtu ambaye unaweza ukaungana naye ukaiga mazuri anayoyafanya na mwisho wa siku na wewe ukawa kama yeye.
Christina, umezungumza kimichezo sana, ni kitu ambacho wengi huwa wanatamani kukiona. Ukiwa unazungumza hivyo, utani huwa unakuwepo kwenye mitandao ya kijamii, huko kutaniana hapa na hapa, kwa sababu kila mmoja ana timu yake ambayo yeye anaisemea. Lakini pia ningetamani pia kufahamu kwa namna ambavyo unaona Yanga mapambano kwa hayo yote ambayo wameyazungumza. Yaani wewe unaona kabisa kombe linaweza kuja Tanzania?
Wana uwezo mkubwa. Unajua mpira unadunda eh? Wana uwezo mkubwa sana kufanya hicho. Ndio maana nimekuambia hapa huenda walipata changamoto kwa sababu ya mvua. Unajua mimi naishi na timu tofauti labda na watu wengine ambao wanakaa kwenye TV wanaangalia au waenda uwanjani wanaangalia. Mimi mwenyewe hata huwa naangaliaga timu yangu inavyocheza, unakuta mvua inacheza, mvua inanyesha, wachezaji wanacheza hata kwenye mazoezi tu. Kuna vitu ambavyo huwa vinapotea. Lakini mimi na uhakika kama jua lingekuwa linawaka siku ya Jumapili, Yanga alikuwa na uwezo wa kushinda hata goli 3. Na angeenda kule Algeria, angeenda kumaliza kazi kirahisi kabisa. Sasa yani tunatakiwa tuwatie moyo na tunatakiwa tuwape ujasiri kwamba wakifika kule wanaweza. Na mimi naamini kwamba watafika kule. Mimi mambo ya kuwatania lazima nitawatania, lakini huwa nazungumza kwenye mitandao kwa maana ya utani, lakini ule uhalisia wa kimpira natamani kuona Yanga wanakuja na lile kombe, kwa sababu litakuwa limeleta taswira, japokuwa halitokuwa na logo ya KMC. Narudia, hakutokuwa na medali ya kuvaa msemaji wa KMC, hakutakuwa na medali ya kuvaa mchezaji wa KMC, lakini wale ambao watavaa na kuchukua kile ambacho wamekichukua, ile itakuwa ni salamu tosha. Kwa hiyo hata timu inayotoka kule ikija hapa haitokuja kizembe kwamba inasema ye tunakwenda Tanzania kwenye ardhi ambayo kuna timu zina uwezo wa kufika fainali na wakachukua kombe. Na ndio maana hata sisi tukitoka hapa tunakwenda kucheza na zile timu za kule nje. Kwa nini watu huwa wachambuzi wanazungumza sana? Kutokana na background walizokuwa nazo. Kwa hiyo background wakati wote huwa inabeba ule uhalisia wa kitu ambacho anakwenda kukifanya.
Sawa, wanasema kuna wachezaji ambao wapo Yanga pale. Kila kocha Wa timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC hapa wanatamani kuwa nao wachezaji kama wale, na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa sana ni Fiston Kalala Mayele na wengine wengi wanatajwa. KMC nyinyi mnaona kama mkiangalia ile Yanga mnaona kama wachezaji gani wakija hapa KMC wanakiwasha na nyinyi mnawakubali? Mmemsikia Ahmed anasema kwamba wakimtaka Fiston Mayele si mmoja tu, Mayele njoo Simba Sports Club.
Kweli Yanga wana wachezaji wazuri na ndio maana wamefika hapo walipofika. Tafsiri yake ni kwamba wangekuwa na kikosi kibovu wasingefika pale walipo. Timu inafika nafasi ya juu kulingana na kiwango ambacho cha wachezaji ulichokuwa nacho. Kwa hiyo wachezaji wote ni wazuri, tunawapa heshima zao. Lakini nani wakuja KMC hapa? Ubora wao utabaki kwenye timu yao na mashabiki zao. Lakini kwa level ya kwa KMC itabaki sisi na mashabiki zetu. Wachezaji wa KMC tuliokopo nao wana deserve kucheza sehemu yoyote. Na wana deserve, kuna mchezaji wa KMC pale pia hata Yanga wanawatamani waende wakacheze pale. Sawa eh? Sio kwamba tu kocha anatamani mchezaji wa Yanga akacheza kwenye timu yake. Hata Nabi na uprofesa wake anatamani baadhi ya wachezaji wa KMC wakacheze Yanga. Ni kitu ambacho kipo kwa sababu mpira kila mchezaji anaweza akafanya vibaya hapa sasa hivi, lakini akafanya vizuri kesho yake na kesho yake na tena na tena. Kwa hiyo wale wana wachezaji wazuri watabaki kwao na sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanabaki kwetu. Sasa kama inatokea Nabi anasema nataka wachezaji watatu wa KMC, ni yeye na wachezaji wake ambao namna wataona kwamba inafaa tutoke KMC tukacheze Yanga, au kama kocha Jamhuri Kihwelo Julio atasema kwamba ana wachezaji ambao amewaona Yanga anawahitaji, ni yeye kocha na mazungumzo ya wachezaji wake, kwa sababu mli mchezaji aende akacheze kwenye timu, ushawishi wa kocha, bwana mimi nakuhitaji, uende ukacheze KMC, mimi nitazungumza na viongozi nihakikishe unakwenda kucheza KMC. Urahisi pa unakuwepo, tofauti na kiongozi kumfuata mwambie nataka kuja kucheza hapa. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi yeye haendi kufundisha mpira, na yeye kocha ndo anajua kwamba nikimchukua Mayele nikimleta KMC kuna kitu nitapata. Nabi anajua kabisa kwamba nikimchukua Steven Zingamasabo nikimpeleka Yanga kuna kitu nitapata. Nikimchukua Oseni Abeli nikimtoa KMC nikampeleka Yanga kuna kitu nitapata. Kwa hiyo kocha mwenyewe, lakini kusema kwamba mchezaji gani, hapana. Wale ubora ubaki kwao na wachezaji wangu watabaki na ubora kwangu.
Sawa, Christina Mwagala, zungumza na mashabiki wa KMC kuelekea mechi hizo mbili ambazo za kumalizia msimu.
Ni watoe hofu kwamba tusisikize sana wachambuzi, kwa sababu wachambuzi siku hizo, hata mmoja leo asubuhi nilikuwa namwambia, anapiga simu ananiambia, msemaji wa KMC, sasa mnajiandaaje tukiangalia huku mna hali mbaya? Nikamwambia wewe, ligi haijaisha, zungumza hivyo kama tumeshamaliza msimu. Kwa hiyo kusimama hapo, hiyo ni namba tumesimama. Sasa shangaa nikacheza mechi hapo nikatoka, nikapanda, mwingine ndo akashuka hapo. Kwa hiyo tusiwasikilize sana wachambuzi, kwa sababu wachambuzi wao wanachoamka, wanachozungumza, wanazungumza na kitu cha hapa kilichokuwepo kwenye ubao. Hawafikirii mbele ya safari itakuwaje. Wao yani wao hicho kitu hawana. Hawajawahi kufikiria mbele wachambuzi. Wachambuzi wao wanafikiria ubao, msimamo hapa ndo wanauzungumza huu, lakini hawazungumzi msimamo ambao unakuja. Lakini sisi wachezaji kama klabu tunatazama hapa, lakini pia tunatazama na mbele. Kwa hiyo sisi tusiwe kama wachambuzi wanaotizama hapa. Sisi tuwe tofauti, na sisi ndo tuwe walimu wa kuwafundisha wachambuzi. Nyinyi wachambuzi tizameni huku, msitizame hapa. Kwa hiyo mimi nawahakikishia timu yetu itabaki ligi kuu.
Umeweza kumsikia ofisa habari na mawasiliano wa KMC kikosi cha VVIP Christina Mwagala akikwambia kwamba yeye anaamini kwamba wanabaki ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wale ambao wanazungumza wazungumze, lakini kwa michezo miwili ambayo imebaki dhidi ya Tanzania Prisons lakini pia dhidi ya Mbeya City, anaamini kwamba inakwenda kuwabakisha ligi kuu ya NBC na msimu ujao basi wana mambo makubwa ambayo watayaleta. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa Ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, NBC. Wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote lililopo karibu nawe la NBC ili uweze kutimiza malengo yako. Na kwa wale ambao wakali wa kupenda series pamoja na movie kali, basi chimbo pekee ni Bupak Latest Movie and Series. Wanapatikana Kinondoni Studio, wanapatikana Sinza Madukani, Dodoma na jijini Mwanza. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop, hawa ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's, bila kuwasahau Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja kwa bei nafuu, lakini pia kwa uhakika zaidi. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.